Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu, ikiwa ni majira ya saa 6 saa za Afrika ya Kati, saa 7 majira ya Afrika Mashariki, tarehe 8 za mwezi wa pili 2025, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, like pia subscribe Baraka1 TV, na tuko pia Facebook na TikTok, na hivyo ukifollow kokote na ku like page zetu utakuwa unapata hizi habari za moto kila wakati. So karibu sana kote ambako unakuwa kunatusikiliza matangazo yetu. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kupitia tangazo kwa waandishi wa habari kutoka Troisième Zone ya Defense ya Bwana Luteni Jenerali Pacifique Masunzu ya wataka raia wa Bukavu, wa Sud Kivu, Uvira, Fizi kuweza kuwa watulivu huku wakiendelea kusubiria mambo zaidi kutoka kwa serikali ya DRC. Hayo pia tutayazungumzia. Ukiachana na hivyo, pia tutazungumzia kuhusiana na kuingia kwa majeshi ya Burundi, zaidi ya wanajeshi 12,000 ambao wameweza kuingia kwa ajili ya kwenda kurenforce matrupe Burundi ambazo ziko deja mu territoire national. Hapa nazungumzia matax task force, unaelewa zile za mobile force za Ekomoge, za CNDD, za FDD. Mimi hapa napenda kuwaita FDD juu ukiwaita FDD ndo wale wenyewe sasa wanaingia mkomba hivi, unasema bwana, hapa mambo iko moto. Unaona? So tutazungumzia kuhusiana na hilo na pia tutazungumzia kuhusiana na ushindi wa DRC kwa Umoja wa Mataifa, kwa Umoja wa Ulaya. So diplomasia ya bibi waziri wa mambo ya nje Bi Therese Kayikwamba Wagner anakuwa yuko anafanya kazi kubwa na kazi nzuri ambayo inaendelea kuipa DRC ushindi, huku nchi mbalimbali za Umoja wa Ulaya zikikubaliana kabisa na RDC, na hivyo tutegemee kwamba matumaini makubwa yako yanakuja kwa upande wa RDC. So hilo ndo ambalo tutakwenda kuzungumzia, na baadaye sasa saa ngapi? Saa 9 kule tutakuwa na mambo mengine mengi ambayo tutakwenda kuyazungumza, ila kwa sasa hivi kwanza tuzungumzie hayo. Namuona Ankis Kandeze kutoka UK, namuona Feza pia kutoka UK, Asimu Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Asimu Baguma Samuel. Namuona pia Ramakei kutoka Afrika ya Kusini, Mohamed Rajab Papi pia kutoka Afrika ya Kusini, Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, USA, Dieudonné Butoto aka Mishake kutoka Michigan, USA, Kiza Salum, Mashaka Ayamba kutoka Akron, Ohio, USA. Wote hawa wakiwa wanaifuatilia vizuri sana Baraka1 TV, bila kusahau Hassan Ramadhan, Indiana, USA. Naam, karibu sana, karibu sana ndugu mtazamaji, karibu sana, tuendelee wote kwa pamoja kwa matangazo yetu haya ya mida hii. Na bila kupoteza muda sana ni kwamba kulikuwa kuna tetesi nyingi sana hizi kuanzia tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7 jana, huku paniki zikiwa ziko zinazidi kuwa mingi mu population mpaka watu kwanza kutoka Bukavu wanaanza shuka, wanaenda Uvira, wanaanza vuka kukimbia kwenda Bujumbura. Unaona? Ile ilipelekea Masunzu pamoja na vikosi vyake waseme hapana, hizi habari zitavuruga taifa, zitafanya wananchi wakuwe na wakati mgumu. Kwa hiyo wao wenyewe wakaenda kutembelea hayo maeneo, na maeneo ambayo yalikuwa yako yanaanza kuwa paniki kwamba oh, kuna watu huku M23 wameingia Katana, M23 wameingia Ihusi, M23 wanaenda wapi sijui wanaenda hapana. Unaona? Kwa hiyo FARDC imeweza kuhakikishia raia, kuwaambia kwamba yale maeneo yako chini ya mikono ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hivyo wakaweza kwenda mpaka kule kwenda kutembea. Hayo yote yalisemwa na nani? Na msemaji wa Troisième Zone ya Defense Ambaye aliweza kutoa hiyo taarifa kwenye vyombo mbalimbali vya habari ili kuweza kudhibitisha na kuona mazingira jinsi yalivyokuwa. Kiongozi huyo wa 3e Zone ya Defense Pacifique Masunzu, Lieutenant General, aliweza kutembelea maeneo ya Kalehe Centre ambayo ni makao makuu ya tarafa ya Kalehe, na pia akaenda kutembelea maeneo ya Katana, Kabamba, Kasheke, Kichebele na sehemu zingine. Kwenda kwake huko ilikuwa ni kwenda kudhibitisha na kuhakikishia wananchi kwamba haya maeneo, kutokana na jinsi watu wako wanasema ni uongo, eneo zote hizo ziko chini ya mikono ya FARDC pamoja na wazalendo.
Communiqué de presse numéro 003/2025. Le commandant de la 3e zone de défense, le lieutenant général Masunzu Pacifique, porte à la connaissance de toute la population de la province du Sud Kivu en général et celle du territoire de Kalehe en particulier qu'il vient personnellement de conduire une forte délégation au chef-lieu du territoire de Kalehe ce jeudi 6 février 2025 jusqu'à Ihusi, en passant par le cité de Katana, Kabamba, Kasheke et Mishebere. Cette tournée sur toute la ligne de front a comme objectif de couper court aux rumeurs propagées par l'ennemi faisant état de l'occupation de l'armée rwandaise et ses pantins du M23 de cette entité administrative. Les forces armées de la République démocratique du Congo sont prêtes et continuent à assurer la sécurité de toute la population sans distinction aucune, ainsi que la défense de l'intégrité du territoire national, à ce qu'aucun centimètre de la République démocratique du Congo ne sera laissé au profit de l'armée rwandaise et ses supplétifs de l'AFC et M23. Nous appelons toute la population de la province du Sud Kivu en général et celle de la ville de Bukavu en particulier au calme et à faire confiance à son unique armée, le FARDC, et de ne pas prêter oreille aux messages mensongers propagés par l'ennemi de la République dans les réseaux sociaux et ne jamais le relayer sous quelque forme que ce soit. Nous profitons de cette opportunité pour remercier tous les compatriotes congolais, toutes catégories confondues, engagés pour la paix et qui soutiennent leur armée de diverses manières. Fait à Bukavu, le 7 février 2025, Major Nestor Mavoudissa, coordonnateur SIFA et porte-parole à la 3e zone de défense.
Ukiachana na hilo hapo, swala jingine ni kwamba Ujerumani pamoja na nchi zingine kama vile Estonia, Finland, Denmark, hawa wameweza kukubaliana na kuisupport RDC na wanasema kwamba wako tayari kutoa mchango wao kwa ajili ya FARDC na hivyo kwa ajili ya RDC na hivyo kuweza kurompre makontra zao zenye walikuwa wanafanya na Rwanda na kutoa kabisa Rwanda kwenye programu zao, kwa sababu Rwanda inaonekana ni pays agresseur, ni pays ya basanguinaire, ni pays ya bamwizi, ba violeur, ba voleur, ba tueur. Donc Rwanda inaanza kwenda inapoteza poa moja moja kwa na ushawishi pia kwa Umoja wa Ulaya. Hayo yalifanyika ndani ya bunge la Ujerumani ambako waziri wa mambo ya nje ya Kongo Bi Theresa Wagner aliweza kufika mle ndani na akaongea Kijerumani. Huyu mwanamke ni mwanamke mmoja shupavu sana. Hii ndio mimi napendaga hii. Hapana aseme tumpe mwanamke nafasi tu juu ni mwanamke tu, aseme bo il faut tutafute jare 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 c'est quoi? Patie mwanamke mwenye anaweza. Unaona? Kama udada. Huyu anaweza sana. Ikibidi Kiingereza anazungumza vizuri, Kifaransa anazungumza vizuri, Kiswahili anazungumza vizuri, Lingala anazungumza vizuri, Kijerumani anazungumza, Kichina. Oho. Yaani depuis Kongo ikuwe na waziri wa mambo ya nje, huyu mmoja ndiyo champion. Namuona kabisa huyu ni number 1. Wengine wote walikuwa ni wababishaji. Kwa hiyo Kongo imeweza kuanza kushinda vita ya kimataifa na kuanza kujizolea sifa kutokana na Rwanda sasa hivi inakuwa iko wazi, kila mtu anaanza na Rwanda ni pays agresseur hivi na hivi. Kwa hiyo watu wengi wameichoka Rwanda na kufanya Rwanda iweze kuonekana kama vile ni nchi isiyokuwa na mipangilio mizuri. Upande mwingine pia msemaji wa serikali wa rais Tina Salama aliweza kuhakikisha kwamba rais atakwenda kule nani Tanzania kwenda kuongea na Paul Kagame, na pia kuna masharti Rwanda kwanza iache jiji la Goma na iondoe majeshi yake Goma. Na pili, Rwanda inatakiwa iweze kurudia kwenye mazungumzo ya Angola. Tatu, Rwanda inatakiwa iondoke maeneo yote ambako wanakamata huko mkoani Kivu ya Kaskazini. Tusikize hii hapa kutoka kwa mchangiaji wetu akizungumzia kuhusiana na hili swala la Wanyarwanda wakiwa wako sehemu, mambo ambayo walikuwa wanayafanya wakati wanakamata sehemu, wakati watu walikuwa chini ya ukoloni wa RCD, kutemewa mate kwa kinywa, kuwekwa chini ya ulinzi, ilikuwa ni hatari. Nyinyi watoto wa 2000 hamwezi jua haya mambo. Haya mambo hamwezi kuyajua. Sikia.
Huyo jamaa Tshisekedi hana haja ya kwenda nini, ya kwenda kwenye mkutano, hana haja kabisa. Maana huko kwenye mkutano anasema eti aenda akakutane na Kagame. Walivyokuwa Kenya, alisema yeye hana jeshi hata moja lenye liko nchini Kongo. Sasa kama hana jeshi lenye liko nchini Kongo, anaenda kukutana na nani? Kama Kagame hana jeshi Kongo, kwa nini ajiweke kimbelembele na kwenda kufanya nini? Na kwenda kusema eti yeye akae kwenye meza ya mazungumzo? Atazungumza kama nani? Huyo mwenye anayejulikana kwamba labda ni mtetezi wa M23, mbona haonekani na hajulikani? Huyo Nangaa mwenyewe unayemsema sijui nani, kwa nini yeye hajitokeza akasema mimi ndiye kiongozi ninayeongoza hao vijana wanapigana? Akaenda huko kwenye mkutano akakutana na Tshisekedi huko. Kwa nini atoke mtu mwingine, sio Mkongomani, ni Mnyarwanda? Hao wenyewe wanapigana wanasema ni M23 ni Wakongomani. Kwa nini atoke Mnyarwanda na katika nchi ya Rwanda, sawa, sio nchi ya Kongo, eti anaenda kukaa meza moja na Tshisekedi? Kwa kweli hata mimi sauti yangu kama gisi wengine watangulizi walivyotangulia kusema isikike kabisa, yani ifike sehemu zozote zile, ili jamaa huyu Tshisekedi asihudhurie kwenye nini, kwenye hayo masuala ya kusema eti anaenda kunani, eti anaenda kunani kuongea na Kagame. Anaongea naye kitu gani? Kagame hana jeshi Kongo, hilo moja. Sasa kama hana jeshi Kongo, la nini Kagame atoe mbariga zake katika nchi yake? Eti anaenda kwenye meza ya mazungumzo ya nini? Anazungumza na nani? Kwa nini kama anahitaji meza ya mazungumzo Kagame, kwa nini asizungumze na Interahamwe wakakaa kwenye meza ya mazungumzo ili Interahamwe zirudi Rwanda? Sasa yeye Interahamwe nani chambio cha aliyetangulia kusema hajarudisha Rwanda, anakujaje kutetea Wakongomani na hawa Wakongomani hahusiani nao? Sawa, hakuna Mkongomani aliyeitwa nani Mnyarwanda aliyeitwa Mkongomani. Mnyarwanda ni Mnyarwanda tu, habadiliki, afanye nini? Hata hao wenyewe wako serikalini, piga garagaza, hawawezi kubadilika, watakuwa wako pale pale. Hapo panatakiwa uchambuzi, watu wachambue Wawe kama vile wakimbizi wengine. Na katika serikali, kwa nini wasiige mifano haya ya nani ya nchi zingine? Mpaka unakuta kwenye nyadhifa zenye ziko hali ya juu unakuta zinatawaliwa na Wanyarwanda. Wakongomani hawajasoma. Naomba sauti yangu ifike mbali. Kutokana na hao vijana wa Goma na kando kando mwa Goma wenyewe kwenye Wanyarwanda wameshapenya. Vijana wawe na akili timamu, wajiongeze. Utumwa uko pale pale. Iendapo watatawaliwa na Mnyarwanda, wakumbuke yaliyopitika kipindi cha Songa Mbele. Songa Mbele walikuwa wakituchukua, wakitukamata njiani hapo. Wanatuambia ngorara chini sha. Ngorara chini upate morale. Ngo wakati tulipigania hii nchi ngulikuweko di. Wanakutemea mate mkinywa. Wanakwambia achama. Unaachama, wanakutemea mate. Ngo meza, meza. Kwa wakati tulipigania hii nchi ulikuweko di. Sasa wanafikiria hayo waliokuwa wanatendea watu yamekwenda wapi? Unafikiri zile tabia zenyewe walizokuwa na nani wanaonyesha kipindi kile cha Songa Mbele, kikimbiza wanamkimbiza Mobutu, zilienda wapi? Leo hii vijana wa Kongo nani wa kule Goma wanaenda kumshangilia Mnyarwanda anapokuwa anaingia, alafu wanampigia makofi. Wanahakiri, wanatope. Kuliko waseme ngoja tujiunge na serikali tumtoe Mnyarwanda katika nchi yetu. Huyu ni mwizi, ameshatuibia sana, anatumiwa na watu wa Umoja wa Mataifa. Sawa, Ubelgiji, Uingereza, sijui Ufaransa nini, wameshasema aweke silaha chini. Sawa, kama anaweka silaha chini wakamwamulisha apewe masaa siku 3 au ameshaondoa jeshi lake nani Kongo. Sawa, wenyewe si wanajua kabisa wenyewe wako nchini nani Kongo, sio wanani, sio Wakongomani, ni Wanyarwanda. Halafu vijana wa nani wa Goma wanashangilia kuwa mikononi mwa Wanyarwanda. Sawa, wanasema ukiona nyumba ya jirani ina nani inaungua, jua yule moto mwenyewe kunaungua kunaunguza kwenye nyumba ya jirani, jua na wewe utakufikia. Sisi kama wanani wa Wakongomani wenyewe wako kando nani mbali kidogo na nani na Goma, inatakiwa vijana wajitolee sana. Kama mbaya mbaya, dawa ya moto ni moto tu. Wampige Mnyarwanda arudi alikotoka, atoke katika nani, katika nani, katika nani hiyo nani hiyo vile ya nani ya Goma, arudi kwao Rwanda. Kwa nini vijana wa wazalendo walivyoingia pale nani Butare wanaumiza sijui kama wangapi hivi? Kwa nini Rwanda ilianza kunani kupiga kelele? Yeye rais wa Rwanda anatuma jeshi lake kwenda kuua Wakongomani, alafu nyinyi Wakongomani wenyewe wako Goma msiokuwa na akili vijana wauaji wenyewe wanakuja kuwaua nyinyi, mnawapigia makofi. Pana mko kama vile mtoto mdogo, mtoto mchanga, hajui kinachoendelea, hajui zuri na mbaya. Inatakiwa mjue zuri na mbaya. Na ninaomba mtangazaji, hii sauti yangu ifike kabisa kwa Wakongomani. Sawa? Ni kwa sababu sijaweka Kifaransa au nikaweka Lingala, ndio maana sauti zangu wala hazifiki au hazifanyi nini. Si, muda wa kuongea Kiswahili sio mpaka tuchanganye tena na lugha zingine alafu ndio tujulikane kama sisi ni Wakongomani. Oyo minoko nyonso tozoloba eza français, eza Lingala, eza Swahili, eza Kibembe, eza Mashi, eza Kifulero. Maminoko nyonso oyo tozoloba. Mimi sikutaka eti mpaka nichanganye hayo malugha yote ninayoyataja hapo, kwa sababu lugha nazielewa. Nitaka tu mimi niongee yani yule mwenye anayesikia Kiswahili sawa, asikie na huyo audio isambazwe. Vijana wa Goma wawe makini na wawe waelevu, wasiwe wajinga. Haya, nawaambia kila la heri na Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi katika Kongo. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, asante sana. Ukiachana na hilo ni kwamba kubwa ni wanajeshi wa Burundi wameweza kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wamekuja kuweza kurenforcer effectif ya Force de Defense Nationale Burundaise ambao walikuwa deja wako ndani ya Kongo, na hivyo kuweza kuleta ile ambayo inaita matumaini kwa wananchi ambao walikuwa wamekwisha kupoteza matumaini. Kumekuja vikosi vya jeshi la Burundi zaidi ya wanajeshi 12,000. Rwanda iliingiza zaidi ya 10,000 Goma ili kuja kupiganisha Goma na wakachukua Goma. Burundi imeingiza zaidi ya 12,000 ambao wameingia Uvira, pamoja wataenda Bukavu kwenda kule kote Makatana, Mayusi, Manyabibwe, wapi? Yaani ifo waende mpaka Minova. Kwa hiyo hapa vita inakwenda kuanza upya kama kisa alivyosema William Amuri Yakutumba kwamba vita inaenda kuanza upya. Hapa vita bado haijaanza. Hivi ndio inakwenda kuanza. Na wengine pia wanapanda milima ya Minembwe huko, Uvira, Fizi juu ya kutrake baredi Tabara. Donc sasa hapa mambo inakuwa iko inagawanyika vizuri sana. Mambo yanagawanyika vizuri sana, vita ni vita. Na kitu ambacho nitaka nigusie hapa sasa kwa kiwango kikubwa ni kwamba cette fois-ci hakuna kusede ku commandement ya FARDC. Tunajua FARDC ni basoda yetu sawa, ni armée tunategemea sawa, lakini ba autorité ya FARDC ni bakula rushwa. Banakula rushwa, banashindwa kusimama kwa ajili ya kuweza kutetea taifa. Hii nitakuja kuigusia saa 9 ambako tutazungumza pia na General Makanaki kulingana na jinsi mambo iko inaendelea ya autorité yetu kushindwa kusimama kwa ajili ya kutetea taifa. Wao wanaprefere kula rushwa kisha wanaanza kuhamisha familia zao kwenda Burundi. Sasa Burundi mnakimbia mwende mfanye nini? Unaona? Kwa hiyo wazalendo ndio watachukua commandement hapa na jeshi la Burundi. Tutaongelea haya masuala saa 9. Lakini kwa sasa hivi kwanza tu nitaka nikugusie tu nikupe hii taarifa fupi ndogo ambayo utaiweka ujue kwamba sasa hivi mambo yanakwenda vizuri. FARDC itakuwa supported na jeshi la Burundi na wazalendo watakuwa wako pale. Kwa hiyo jinsi watapigana sasa, wazalendo na jeshi la Burundi mbele, FARDC na usaliti wao wanakaa kwa nyuma. Hatutawaruhusu wakae mbele sababu tunajua michezo yao michafu ambayo wanakuwa wanafanya. Kwa hiyo wananchi wote wa Sud Kivu wanaomba kuweza kuwa watulivu na kuendelea kufaire confiance ku armée nationale ya FARDC malgré matrahison zao, na beaucoup plus wafanye confiance kwa wazalendo pamoja na armée burundaise ambayo hawa wakiingiaga fasi antuka kazi ndo kazi ambayo wanafanyaga. Armée burundaise ikienda fasi wenyewe ni kazi tu. Hizi bla bla nyingi hawakwangi nazo sababu ni wazee wa ngwasuma, ni wazee wa kazi, wanachapa kazi kadiri gisi inavyowezekana. So hayo ndo machache tu ambayo nitaka niweze kuletea kwanza kwa sasa hivi. Tukutane majira ya saa 9 ambako tutaongelea kwa marefu sana ujio wa majeshi ya Burundi yamejigawa vipi, wako wangapi, watenda wapi, watafanya nini, na wazalendo pia na wao wamepanga nini wazalendo na watafanya vipi, FARDC iko nafasi gani, na mambo mengine yanakwenda vipi. Tukutane majira ya saa 9. Pia tutasikiza baadhi ya watu Kitu kimoja saa 9 ambacho kitakuwa kiko very very interest na kitaweza kukupa pia alire nyingine. So hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Usahau tu kwamba operation yetu ya Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Hivi sasa ndo mambo yanakwenda tena kuanza upya. Unaona, mambo yanakwenda kuanza upya kama jinsi wataalamu wa mambo wako wanasema. Kitendo cha armée burundaise kuweza kuwa renforcer ku niveau ya RDC ile inakwenda kuamsha hisia tofauti za watu na kuonesha kwamba matumaini bado yapo na raia wote waungane kwa pamoja ili kuweza kushirikiana na kuisapoti ili haya majeshi ambayo yapo kwa ajili ya ulinzi wao. Na watu wa Bukavu wa wapi, acheni kukimbia, kaeni Bukavu, mambo yanakwenda kuwa mazuri. Big up sana kwa wote, asante kwa wote ambao mko naangalia Baraka1 TV. Kuendelea kuwa pamoja na sisi ni jambo la maana sana. Elisha kutoka Nairobi, Emmanuel Mwang'ombe, mkiwa pamoja na B1 TV. Tukutane majira ya saa 9. Chao chao.